Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada,
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo moja tu, nalo ni kumwabudu, kumtumikia. Ibada ndicho alichotuumbia na hakuna kitu kingine. Na akatubainia hivyo akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini kwa lolote jingine na wanadamu ila nimewaumba waniabudu tu, manake wanitumikie mimi tu masaa yote. Na hii ibada ndugu zangu imekusanya utaratibu wote wa maisha yetu. Hakuna kipengele labda useme sasa hivi ni cha kwangu mimi, la hasha. Kila ukifanyacho, usemalo, kinatakiwa kitu hicho kiwe ni ibada. Maana yake ukiseme kama anavyotaka Allah na ukifanye kama anavyotaka Allah na si kinyume cha hivyo. Na ibada haina kipindi kwamba inakoma, ila inakoma kwa kufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na umtumikie Bwana wako moja kwa moja, umwabudu yeye tu mpaka mauti ya kuchukue. Kwa hiyo hakuna kipindi kwamba ibada inakoma. Na hivi ndivyo alivyoonekana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maisha yake yote, akitufundisha kiutaratibu wa maisha. Anaishi kumtumikia Allah tu katika kila asemalo na kila afanyalo. Hivi ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na sisi maana yake tunatakiwa tuishi hivyo. Ndugu zangu, ilipokuwa ibada ni jambo moja tuliloumbiwa la pekee, Allah tabaraka wa taala akajalia huwa kuna misimu. Misimu hii sio kwamba ndio misimu ya kuabudu, hapana. Misimu ya kuongeza nguvu za utendaji wetu kiroho na kimwili. Misimu hii inapokuja sio kwamba ule msimu ndio msimu wa ibada. Unakuwa ni msimu wa ibada maalum kwa lengo la kuamsha hisia za utumishi na kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzifanya kheri fulani fulani, ili kuzipa nyoyo mazoezi na miili yetu mazoezi ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni majuzi tu tulikuwa tumo ndani ya Ramadhani, msimu maalum.
wa ibada maalum. Msimu ule ulikuwa ni wa kutupa mazoezi nafsi zetu na miili yetu kujisogeza kwa Allah. Hivyo tukajisogeza, tukafunga, roho zetu zikafunga zikimtii Allah na miili yetu ikafunga kumtii Allah, tukajiepusha na kila lililokatazwa kwa ajili ya kwamba tumtumikie Allah na saumu zetu zipokewe. Hivyo tuliziswali swala zetu kwa nyakati, tukaziswali kwa jamaa, tukasoma Qur'ani vizuri, tukaizingatia Qur'ani, tukahudhuria darasa sana, tukatoa sadaka sana, tukaunga udugu mno, tukasaidiana katika kheri, kwenye mema na uchamungu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Ramadhani yote, tukaunga udugu wetu kisawasawa. Na ilipokwisha Ramadhani tu ukaja msimu mfupi wa Idi, kufurahi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nao pia ukatufungulia milango ya kutembeleana, kupongezana, kufurahi. Zote zile ilikuwa kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, pongezi kubwa kwa yule ambaye Ramadhani ilipita, ilipomalizika ikamwacha bado ana kheri fulani fulani anaendelea nazo. Yale mazoezi tuliyofanya mwezi mzima yale, hongera sana. Kama Ramadhani imeondoka, basi mazoezi yale umezoea, unaendelea kufanya kitu katika yale, au unafanya yote yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika Ramadhani. Hongera sana kwa hilo. Na kuendelea kufanya yale tuliyokuwa tukiyafanya katika Ramadhani ni dalili ya kutosha kuonyesha kwamba Allah ametupokea saumu zetu, na ni dalili ya kutosha ya kuonyesha kwamba tulielewa lengo la saumu ni nini. Lakini itakuwa ni hasara kubwa sana kwa yule ambaye Ramadhani imekwisha, yale mazoezi yote aliyoyafanya ndani ya Ramadhani, kheri zote alizokuwa akizifanya ndani ya Ramadhani akaziacha baada ya Ramadhani kwisha. Huyu mtu hasara kubwa sana kwake. Mungu asitufanye kuwa katika hao. Na ikiwa mtu amefanya hivyo, ameacha yote yale aliyokuwa akiyafanya ndani ya Ramadhani yote kwa ujumla, amerudi yupo yupo tu, basi ajue kwamba amepata hasara na hakujua lengo la saumu, lengo la Ramadhani ni lipi. Mtu ambaye Ramadhani ilipotoka amebadilika, amekuwa bora kuliko kabla ya Ramadhani, huyu hongera. Yule ambaye Ramadhani imekwisha bado yuko vile vile kama Ramadhani au amerudi kwenye maasi yote, ni hasara kubwa na ni kutokuelewa maana ya msimu wa saumu, nini lengo lake. Mungu asitufanye namna hiyo kuwa hatuelewi, atufanye ni wenye kuelewa. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali njema inayopendeza sana kwa Allah ni ile itakayodumu hata kama ni ndogo. Unafanya kitu fulani kizuri, dumu nacho. Ramadhani iwe ni chachu tu ya kukuamsha kufanya, umekwisha fanya, dumu nacho. Kama mioyo ililainika ikapenda kutoa sadaka, usiache kutoa hata kama ni kidogo. Kwanza kwa taarifa yako ndugu yangu, nikwambie kitu. Muumini na kutoa ni kama pacha wake, hakuna kipindi iwe hatoi. Sifa ya imani haiko hivyo. Muumini kila akiamrishwa kufunga, kuswali, kutoa, sifa yake anafunga, anaswali, anatoa, anaswali, anatoa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, istimrar ni sifa ya muumini hivyo. Sasa Ramadhani ikija, ilikuja kutuamsha tutukumbuke kitu. Sasa kama uliweza ukazoea, usiache hivyo. Muumini siku zote anatakiwa hivyo, imma ni kidogo au sana, kwa siri, kwa wazi, lakini kutoa kwa muumini hakukatiki. Ndugu zangu, msimu huo ulikwisha pita. Hapa tulipo leo tumeingia kwenye msimu mwingine, msimu wa kuisogelea hija. Yaani hapa tulipo tumo kwenye miezi inayoitwa ashhurul haji, miezi ya hija. Miezi ya hija kuanzia Shawwal, Dhulqa'd na Ashr Dhulhijja.
Miezi hii ni miezi ya hija kwa maandalizi ya hija. Maanake tayari tumo kwenye msimu. Msimu huu maana yake ni kwamba tunatakiwa tutaharaki kwa ajili ya kujiandaa kuhiji. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno haya katika Qur'ani, sura Ali Imran aya ya 97, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah ameweka, amewafaradhishia watu kuhiji nyumba ile ya Maka, kwenda kufanya amali ya hija kule kwa yule ambaye ameweza kufikia kule kwa gharama za njia na afya na kila sababu ya kumfanya afike, akiweza tu amefaradhishiwa na Allah hivyo. Kwa hiyo kila aliyeitwa mtu amefaradhishiwa hivyo, lakini kuna watu wengine hawataki. Kama hawataki, msikilize Allah anavyomalizia aya hii, anasema hivi: waman kafar, na yule mwenye kukanusha hataki hilo, mimi sitaki. Allah anasema mwenye kukataa, akakataa, hataki, akapinga, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah tajiri mno, hamuhitaji mtu. Kwa hiyo amekupa hiyo kwa faida yako, ni msimu wa kujisogeza kwake. Kama hutaki, shauri yako. Ndio Allah anavyomalizia hii aya, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, mwenye kukataa hiyo aliofaradhisha Allah hija, Allah tajiri, hamuhitaji yoyote katika viumbe. Hivyo ndugu zangu, huu ni msimu, na msimu huu Allah aliuzungumza hivi katika Surat Al-Hajj 29 akisema hivi: waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, waite watu kwenye hija, watakujia baada ya kuwaita wakiwa wamekuja kwa miguu, wengine watakuja mpaka kwa miguu, waliokushaitikia wanakwenda mpaka kwa miguu, na walikwenda watu, na watakuja wengine wamepanda ngamia, amechoka kabisa kwa safari ndefu. Watu walifanya hivyo kipindi chote kilichokuwa bado usafiri ni mgumu. Leo mashallah na usafiri rahisi, mzuri, kwepesi, hija nyepesi kabisa. Wanazuoni wanatufasiria, wanatupa kisa katika aya hii, waite watu katika hija. Wanatuambia Ibrahimu alayhi salam, nabii yetu baba Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim aliyeitwa baba wa imani kwenye dini nyingine, kwenye mila za watu wengine walimuita baba wa imani. Wamemjua ni baba wa imani, lakini hawakumfuata matendo. Huyu baba huyu wa imani Nabii Ibrahim alipomaliza kujenga ile nyumba Al-Kaaba, Allah akamwambia waite watu sasa waje hiji. Ibrahimu alayhi salam akasema, ya Rabbi, sauti yangu itafika duniani kote mimi kuwaita? Allah akamwambia, we ita tu, kufikisha ni mimi kazi yangu hiyo, we ita. Ibrahimu akapanda kwenye mlima. Alipopanda akasema, hakika Allah bwana wenu ameshajenga nyumba yake, anakuiteni mje kuhiji, njooni kuhiji. Allah akaitembeza sauti ile, ikatembea kweli kweli, ikatembea mpaka Iringa imefika. Wote watu wameshafika, imewafikia sauti yake. Kila mwaka watu wanakwenda dunia nzima, ikaingia mpaka migongoni mwa mama zetu, tukaisikia sauti ile, watu wakaitikia na viumbe wakaitikia, labbaik Allahumma labbaik. Mpaka leo watu wanaitikia labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia Bwana mwito uliotuita, tumekuitikia Allah mwito uliotuita. Labbaik la sharika laka labbaik, tumekuitikia Bwana, huna mshirika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, hakika sifa zote ni zako ya Rabbi, zinaonekana, ufalme ni wako. La sharika laka, huna mshirika. Watu kila mwaka wanamuitikia mwito alioita Nabii Ibrahim. Allah akaendelea kuutembeza, unatembea unaingia migongoni mwetu na kwenye vizazi vya mama zetu, watu wanazaliwa wamekwisha uitikia. Ndugu zangu, sasa kama wewe umeshausikia mwito huo, na wewe ni kuitikia tu ukaenda. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kwenda, kuitikia na tukaenda. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema maneno haya: man hajja hadha albayt falam yarfuth wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi kayawmin waladathu ummu, mwenye kuhiji kwenye nyumba hii ile ya Makka asifanye uchafu wowote wala maasi yoyote, basi anatoka kwenye madhambi yake kama siku aliyozaliwa kutoka kwa mama yake.
Anakuwa msafi, akirudi msafi. Na akasema hivi, walhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, na hija ambayo imefanywa vizuri ikapokelewa huwa haina malipo ila ni pepo. Ndugu zangu, ni msimu mwingine huu wa kujiandaa kufanya kheri, kujisogeza kwa Allah ili tufanikiwe duniani na akhera. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'na bi sunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale yaliyotukataza. Ndugu zangu, hija ina faida nyingi sana. Tutagusa baadhi ya vitu vya kutusaidia. Ukiangalia ibada nyingine zote zinatuita kwenye umoja, tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane, lakini bado Allah akatoa nafasi, huwa tunatofautiana tofautiana katika hizo ibada. Mimi nimevaa kanzu, mwingine amevaa suruali, mwingine amevaa viatu, mwingine amevaa ndara. Tupo kila mmoja na mambo yake. Mwingine amepaka perfume, mwingine hakupaka, mwingine kucha hata hajazikata, mwingine amekata, japokuwa ni sunna kukata kwa wote. Nywele ziko vipi, unapunguza leo, mwingine anapunguza kesho, japokuwa ni vizuri sana tukija Ijumaa tumeshazitengeneza. Tunatofautiana tofautiana vitu, pamoja na kwamba wote tunaitwa kwenye umoja. Lakini Mungu akataka kwa hikma zake afanye mkutano mmoja wa kimataifa mkubwa sana, dunia nzima, kila mmoja atoke alikotoka aende kule, halafu tuje tukutane kwenye ibada zimefanana, twende uwanjani pamoja, tukiondoka hapo twende sehemu nyingine pamoja, tukiondoka hapo twende pamoja kwingine. Tunaitikia mwito mmoja, labbaik Allahumma labbaik, wote, kila mmoja, nembo ni hiyo tu. Mavazi ya aina moja, utafikiri tumevishwa sanda wote, namna moja, mwitikio mmoja, watu wanakwenda namna moja, kama tunakwenda kwenye uwanja wa mahshari wa ufufuo ule wa kukusanywa. Manake siku ile pia kutakuwa kuna mwito, watu wanaitwa wanakwenda sehemu moja, basi na kule kuko hivyo hivyo. Allah akataka kutuambia mnatakiwa muwe katika sura hii hata huko majumbani mwenu, pamoja na tofauti zenu za mavazi na nini na nini, lakini muwe mna mwitikio mmoja wa kumuitikia Allah. Kwa hiyo mkutano ule miongoni mwa sifa zake ni kutuonyesha faida hiyo. Watu wote wanaacha vitu fulani fulani walivyovizoea majumbani mwao, wanaitikia sura hii moja. Ndugu zangu, kingine katika faida tunazozipata pale, siku zote tunafundishwa kusubiriana na kuvumiliana, lakini bado tunaweza tukawa wakali wakali kweli huku mitaani mwetu, lakini kule ukishafika unakanyagwa. Wewe umekanyagwa, lakini unamwambia mwenzio afwan afwan, wewe unamwambia mwenzio pole, amekukanyaga yeye, unasukuma, lakini hakuna kuchukia, kuvumiliana tu, buruzwa kweli kweli, watu wamevumiliana, wanafundishwa subra ile mliotakiwa kuitekeleza siku zote ionekane. Basi kweli inaonekana kwa vitendo, watu wanakuwa wamoja, wanasaidiana kule hija, sio kawaida, wala hawajuani. Kingine katika kudhihirisha umoja ule, tunaswalishwa na imamu mmoja. Huku kwetu tuna madhehebu zetu nyingi kweli, mpaka tunaitana majina mawahabi nini. Kule ala mtu asemi imamu huyo wahabi au nani, anaswalishwa tu, wanaitikia swala wote, wanakwenda pamoja, hakuna shida. Tunasahau mambo yetu yote. Allah anatupeleka kwenye mkutano ule kutuambia, nawatakeni muwe hivi kama nilivyowatakeni kwenye Ramadhani, mkawa katika hali fulani ya mapenzi. Anatuletea msimu mwingine utuonyeshe tukio la kimataifa. Kweli tukitoka pale tukirudi kwetu, tunatakiwa tuwe kama askari wa kumtumikia Allah bila chuki. Tusichukiane, tupendane. Kila linalowezekana kuwa pamoja, watu wawe pamoja. Likiwa halikuwezekana, hakuna sababu ya kuchukiana. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allah atujalie kuwa ni wenye kuisikia mwito wa hija na twende tukahiji, ili tukirudi tuwe ni askari wa Allah. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
103.6 Radio Qiblatain FM.